Kwa kweli nimefarijika sana kuwepo Micheweni. Awali nilipokuwa nakuja Micheweni natoka Wete, shahidi Mwenyezi Mungu, nilikuwa nikilalamika sana, Micheweni, Micheweni, mambo mengi Na bahati nzuri afisa maadili wa mkoa ndo miongoni mwa rafiki zangu kwenye mkoa huu, sina marafiki wengi. Nilipokuwa Wete, rafiki yangu kwa kweli ni yule mzee tu peke yake, wengine wote walikuwa rafiki zangu, lakini rafiki yangu ni yule tu, tena kwa umri wake. Sikuwa na marafiki vijana wote. Kwa hiyo yeye anafahamu, lakini kwa kweli mapenzi niliyopata Wete na mapenzi niliyopata Micheweni, Micheweni yamezidi zaidi. Kwa hiyo nafahamu safi, wapo wale wanaotoka Wete pengine watasumbuka, mbona nasema hivi? Hapana, Micheweni ndio hivyo, ndivyo ilivyo. Lakini mwenyekiti au katibu ambaye ni mgeni rasmi, mimi ni kama nilivyosema, sasa kusema mengi. Mimi naomba nionyeshe upendo wangu. Siwezi kuwalipa hawa watu, siwezi kufanya chochote, lakini nimeandaa surprise moja kwa niaba yenu wote, wana CCM wote. Kwa hiyo naomba nisogezee hiyo surprise tafadhali. Surprise yangu kwa wana Micheweni. Kwa mapenzi makubwa ya wana Micheweni mlionionyesha, wazee wote kwenye majimbo yetu yote. Lakini nimedhani kwamba hii ikikaa katika ofisi yetu ya Chama cha Mapinduzi, kwa niaba ya wana CCM wote itabaki kuwa ni historia yangu hapa Micheweni. Na nisome tu maneno niliyoandika hapa. Napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza sana wana CCM wilaya Micheweni kwa upendo, heshima na thamani kubwa mlionionyesha wakati wote nikiwa katibu wa CCM wilaya. Kwangu kwa hakika ninyi ni wana CCM imara, wazuri na madhubuti, mtakaokivusha chama chetu wakati wote. Mwenyekiti, naomba nikukabidhi hii. Nawashukuru sana. Sina fedha, sina chochote, lakini nadhani hii itakidhi kwa wana CCM.